It's Energetic Monday. We keep it fresh all day. So shout out to wewe ambaye umeshajoin na sisi kwenye YouTube channel. Kama umesubscribe utakuwa ni mmoja kati ya wakali ambao uko kwenye dunia ya kipekee sana. Lakini usisahau pia kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni Instagram, Facebook pamoja na X. Zote tunatumia kama Afya FM. So sababisha pale, like, comment na kila kitu kitakuwa fresh. My name is Baba Ukoo 360 nawakilisha Chimbo of Vibes Central Zone Republic. By the way, leo tuzungumze vitu mob. Tukihitaja moja kati ya mikoa ambayo imekuwa na maingizo mazuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki, huwezi acha kuitaja Mwanza. Yeah, so shout out to wasanii wa Mwanza kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na talent kubwa sana kwenye muziki. Lakini kuna vitu mob inabidi tu discuss leo. Mara nyingi sana haya maingizo mapya yamekuwa hayana mwendelezo bora. Nasema hivi kwa sababu miaka ya nyuma kidogo tulishuhudia idadi kubwa sana ya wasanii wa kistep kwenye muziki. Na of course tutatoa shoutouts nyingi sana kwa Mzee Mbuzi, namaanisha Fid Q, kwa jinsi ambavyo ameweza kumaintain hiyo status na kuendelea kuwa miongoni mwa wasanii wakali sana. Shida sijui inakuwaga ni nini, lakini wengi wao huwaga hawana long run, ama pale ambapo wanafika kwenye spotlight mara nyingi sana huwaga wanashindwa kumaintain ama kuwa na consistency nzuri zaidi ya kuendelea kumiliki cloud kubwa ya mashabiki au kuendelea kufanya kazi poa ambazo zinakubalika na mashabiki na kuwa na mafanikio makubwa kwenye muziki. Tukisema ni wataje kwa majina, inawezekana ikawa ni changamoto, lakini ukweli lazima uzungumzwe. So shout kwa wale ambao wame keep it na wameendelea kumaintain. Shida huwaga ni nini? Maybe ni nature ya industry yetu, industry ya muziki namaanisha, au ni tofauti. Nakumbuka kuna wakati ambao ama ni nyakati tofauti tofauti ambazo watu wamepata promo, wamepata airtime, wamepata interviews kwenye media houses tofauti tofauti. Mfano mzuri nitakupa mfano wa Baraka Da Prince wakati anachipukia kwenye game. Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata promo kali, airtime kubwa, ngoma zake zilipigwa kwenye kila media na of course alifanya vizuri. Baada ya hapo tukaona na lamba deals tofauti, ikiwepo pia kusign Rockstar 400 kutoka South Africa. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho aliwahi kufanya, lakini after that akashindwa ku keep it, yani akashindwa kuweka hiyo consistency ili aendelee kufanya vizuri na mashabiki waendelee kumkubali. Sio Baraka Da Prince peke yake, kuna wakali wengi sana. Kama of course kwenye hip hop tutamtaja mtu kama Edu Boy, alikuwa ni miongoni mwa wakali ambao wanafanya vizuri sana. Shida huwaga ni nini? Inawezekana pengine labda wakishafika kwenye spotlight, pengine ni makubaliano ambao labda waliingia na watu ambao wanawasupport wakashindwa kumaintain, ama baada ya kuona kwamba wananyonywa kwa namna moja ama nyingine, ama majina yakishakuwa makubwa wanaona kuna deals zingine inabidi ziwafate personal, ama wanakumbuka kwamba managers sometimes wanawapiga mkwanja and some stuffs. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kuhusiana na kumaintain status yako ama kuendelea kupiga mkwanja na kuendelea kuexist kwenye game. Mara nyingi sana ukiwasikiliza wasanii kutoka kanda ya Ziwa watakwambia kwamba media zina, I mean, management zinawanyonya wasanii ama zinawanyonya wao. Ni mara nyingi sana unasikia kitu cha namna hiyo. Na by the way, siamini kwamba wakati ambao anaenda kusign ama anakubaliana na management alikuwa haoni kwamba kuna kiasi fulani kitaingia, then mimi nitachukua pasenti fulani, huyu atachukua pasenti fulani. Though waga ni vitu personal sana, lakini speaking truth ni kwamba kuna namna fulani vinabidi pia wasanii wawe na elimu ya muziki ama elimu ya biashara ya muziki, kwa sababu ukisema habari ya management, hakuna management ambayo inawekeza ili yenyewe ipate hasara. Kuna management zote zinawekeza ili zipate faida, zirudishe kile ambacho wamewekeza kwa msanii. Ni kitu poa sana, lakini najua we pia ni miongoni mwa mashabiki wa muziki mzuri. Tukiyataja mazao mazuri na bora ambayo iliwahi kutoka kwenye kiwanda cha muziki yakitokea Mwanza na Lake Zone kwa ujumla, ni majina makubwa sana. Baraka Da Prince, Coyo MC, tuna watu kama kina Edu Boy, kuna watu kama kina, of course, kuna mtu kama vile Mo Music Na wengine wengi walifanya poa sana, kina Chama the Best ni majina makubwa sana yaliyowahi kuwika kwenye kiwanda. Lakini ni kwa nini ama ni sababu gani ambazo zinawafanya washindwe kuwa na long run kwenye kiwanda cha muziki? Hilo ndo swali kubwa sana ambalo watu wengi tunajiuliza. Najua utakutana na video hii, so weka comment yako hapo chini ukituambia unahisi changamoto ni nini hasa kwenye muziki ama kiwanda cha muziki, hususan kwa wasanii ambao wanawakilisha Mwanza pamoja na kanda ya Ziwa kwa ujumla, kushindwa ku maintain na kubaki kwenye game. Asante, usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, utakometisha kinoma noma.